Ukatili wa kijinsia, kwa kweli wengi wanaotuhumiwa kutenda ukatili ni wanaume. Kwa hiyo tumeona kwenye mbio hizi pia wanaume washiriki. Vijana wetu wamesema na wenyewe wanakataa ukatili. Kwa hiyo kwa vijana mliokimbia mbio za baskeli, hongereni sana. Ndugu zangu, tunahitimisha siku 16 za kupinga ukatili. Kwa nini siku 16? Tunao akina mama wenzetu, akina mama mashujaa, akina mama waliopambania ukatili kwenye Jamhuri ya Dominika. Lakini pamoja na mapambano yao waliishia kuuawa. Baada ya hapo, jumuiya ya kimataifa ilikaa na kutafakari tukio hilo lililotokea. Baada ya muda kupita, mwaka 1981 nchi zote duniani zikakubaliana kwamba kwa kumbukizi ya kina mama wale waliouawa watatu, lakini kwa kuzingatia matukio mbalimbali yanayotokea duniani, basi tarehe 10 ya kila mwezi wa 12 iwe ni siku ya kuhitimisha maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili. Maadhimisho haya yanaanza tarehe 25 mwezi wa 11 na huhitimishwa tarehe 10 mwezi wa 12. Ujumbe wangu kwenu ndugu zangu leo ni nini? Kwa haraka haraka, tunao ukatili mkubwa wa aina tano. Tuna ukatili wa kimwili. Akina mama wanapigwa, akina mama nao wanapiga watoto, watoto nao wanapiga wadogo zao. Baadhi ya akina mama ambao walau ni mabaunsa kidogo, na wao wanapiga waume zao. Kwa hiyo imekuwa ni kupigana. Huo ndio ukatili wa kwanza ambao kwa nguvu zote tunaupinga. Juzi nilikuwa kwenye kipindi cha redio, baba mmoja akapiga simu akasema, bwana, huyu mama kila siku anachelewa kurudi, ndio maana nimempiga. Nikamuuliza, kwa hiyo na wewe ukichelewa kurudi upigwe? Majibu hayakutoka. Kwa hiyo ukatili kama huo tunaupinga sana. Tunao ukatili wa kingono. Ameuelezea vizuri sana afisa maendeleo ya jamii na sitaki kurudia. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa vitendo mbalimbali vya aina hiyo. Ndugu zangu, naomba tupaze sauti, na ninaamini Geita bila ukatili, tukishirikiana pamoja inawezekana. Tunao ukatili wa kisaikolojia. Oh, we ulikuja na nini hapa? Kama yamekushinda beba vitu vyako uondoke, niachie watoto wangu. Watoto wako wapi? Kwa hiyo kuna maneno ya kuudhi, kuna maneno ya karaha, kuna maneno ya kuvunja moyo kwenye familia zetu. Huo wote akina mama ni ukatili. Huo wote akina baba ni ukatili. Baba anaongea neno moja, we una maneno 30. Jamani, huo ni ukatili. Hebu tuwe na busara, tuwe na hekima ili tupambane na ukatili na familia iwe ni eneo bora kwa ajili ya malezi bora ya watoto wetu. Kwa sababu yote tunayoyafanya kwenye ngazi ya familia, watoto hawa tangu wakiwa wadogo kabisa, umri wa miaka 0 akiwa tumboni, anaiga yote tunayoyafanya. Ndugu zangu, tunao ukatili wa kiuchumi. Tuna wenzetu wanazuia kabisa wake zao kufanya biashara. Wewe kaa nyumbani bwana, kwani shida ni nini? Na wewe mama, kwa haraka haraka unakaa unatulia, unasema ponda mali, lakini huyu Mungu hatuna ahadi naye. Baada ya muda mfupi baba analala, ngoja upande wa ukweni wa kufukuze ukapambane na hali yako. Hujui kuuza dagaa, hujui hata kutengeneza vitumbua, hujui nini. Akina mama amkeni. Mwanamke ambaye yuko imara kiuchumi hapitii ukatili wa kijinsia. Mwanamke ambaye mambo yako vizuri, ukatili uko mbali. Chukulia mimi hapa, ukatili unaanzia wapi? Wataanzaje? Kwa hiyo ni wajibu wa kila mama kuhakikisha kwamba unajishughulisha, hata kama ni 1000 kwa siku ni ya kwako, si ndio eh? Niliwakuta akina dada fulani baa wanakunywa.
Wakasema isee, hakuna raha kama kunywa hela yako. Wanafurahia, wanacheka. Hicho ndicho tunachokitaka. Akina mama, ukombozi hautakuja kwa kusubiri kuletewa. Ukombozi unakuja kwa sisi kushikamana, kuwa imara kiuchumi. Ukiwa imara kiuchumi, hata kwenye ngazi mbalimbali za uongozi utapata, si ndio jamani, eh? Hata ukiomba nafasi kwenye siasa, si utatakiwa kuwatembelea wajumbe na kuomba kura? Sasa kama huna nauli utawapataje? Tujitahidi sana kwenye swala la kiuchumi. Tunao ukatili mwingine ambao ni ukatili wa kiafya. Ni sikitiko kubwa. Leo asubuhi nilikuwa nasikiliza redio. Baba ameamua kumuua mtoto wake wa kambo kwa sababu amegundua mama anameza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Hiyo tu kaamua kumuua kwa sababu afya ya mama iko hivyo. Wengine mnaishi vizuri, bahati mbaya unapata ajali au bahati mbaya ni mambo ya Mungu tu, unapata ulemavu. Hapo hapo ndoa inaishia hapo. Huo ni ukatili uliokithiri na ukatili unaoumiza kutoka rohoni. Ninaomba tupambane na hizi aina zote za ukatili. Serikali ipo kutusaidia wakati tunapopitia magumu haya. Mashirika yasiyo ya kiserikali kama NELICO tuko tayari kushirikiana na nyie kupambana na huu ukatili. Jeshi la polisi, dawati la jinsia wako pale. Waandishi wa habari wako hapa kukusaidia kupaza sauti za kupambana na ukatili. Ndugu zangu, tunapohitimisha siku hizi 16 za kupinga ukatili, niombe liwe ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunapambana na ukatili. Mama zangu, nidhamu bila viboko inawezekana, lakini Biblia imesema mtoto anapokosea muadhibu, muadhibu basi kulingana na umri wake. Na watoto pia tusikilize malezi ya wazazi wetu, tusiwalazimishe wazazi wetu kutuchapa bila sababu, kwa sababu huo pia inaweza ikawa ni aina ya ukatili. Baada ya kusema haya machache, niwashukuruni sana kwa sababu kuna wenzangu wataongea tena. Shirika la NELICO linawakaribisheni sana, mlango uko wazi kwa ajili ya kupambana na ukatili. Unapotendewa ukatili, unapoona ukatili unatendwa na mtu mwingine yeyote, tafadhali tupatie taarifa, sisi tutachukua hatua za kuhakikisha kwamba tunasaidia huo ukatili usiendelee kutokea. Niwapongeze sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa mara nyingine tena, mmekuwa mstari wa mbele kuibua mambo mazito ambayo inawezekana wengine tusingeyafahamu, lakini lengo likiwa ni moja tu, kupambana na ukatili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninafurahi leo tuna mgeni rasmi mama, tumpigie makofi. Ninakushukuru sana kwa kukubali kubeba hii dhamana ya kuwa mgeni rasmi, lakini mimi ninaamini wewe ni balozi mzuri sana wa kupinga ukatili, na niwaombe sisi kwa pamoja tuunge mkono jitihada hizi za kuhakikisha kwamba Geita bila ukatili inawezekana. Na kauli mbiu yetu inasema kila uhai una thamani, si ndio? Tuungane kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Asanteni sana.